Imenyooka season 2. Kwanza tuambie kwa nini ngumi imenyooka na ngumi imenyooka ni nini?
Ngumi Imenyooka ni jina ambalo ni title la fight zangu zote ambazo nitakuwa nafanya, ambazo ni international fight kubwa. Na kwa nini Ngumi Imenyooka? Sababu nakuwa naweka buti ambazo zimenyooka na sio za ujanja ujanja na ambazo sio common. Kama ulivyoona hata kwenye last, naweka buti ambazo ni kazi kazi ambazo watu wanaangalia, wanaenjoy.
Kumekuwa kuna mabondia wengi Tanzania, lakini safari hii umemchagua Fadhili Majiha na unakwenda naye Mbeya. Kwa nini Fadhili Majiha na sio mabondia wengine?
Jamani, mbona jibu ni simple, si ndio Tanzania one? So katika ubora ina maana kwa Tanzania ndio the best. So nimetoka kufanya kazi na mtu ambaye the best. Ngumi imenyooka, so I have to have yani ambao ni the best. Yeah.
Kuna mikoa mingi, lakini safari hii wewe umeamua kuchagua Mbeya. Kuna nini cha special ambacho kiko Mbeya ambacho mpaka ukaamua Ngumi Imenyooka season 2 iende Mbeya?
Kwa sababu Mbeya ni kuna watu wengi wanapenda masumbwi, kuna mabondia wengi wametoka Mbeya. Mimi napokea simu nyingi sana na nimekwambia nilikuwa nafanya Street Fight Champion. Kwa nilikuwa natafuta mabondia kutoka mikoa tofauti. Nimegundua Mbeya kuna vipaji vingi lakini hawajafikiwa. Ndio maana nikaona hii event kubwa nikafanyie Mbeya na nitafanya mwendelezo mwezi ujao, nitakuwa na fight ambayo itakuwa ni mabondia wa Mbeya tupo. Kwa tunataka kuwa na mabondia wengi wapya na vipaji, yani sura mpya tunahitaji ili tuwe na machampioni wengi.
Ngumi Imenyooka imezoeleka kuwepo na bout kali.
Yeah.
Hebu tuorodheshee bout ambazo watu wanataraji kuzishuhudia Mbeya.
Okay. Ni kweli ni boti zote ni kali, lakini kwa mtu ambaye yupo kwenye box anaweza kaona majina mapya, kwa sababu sisi tumeshazoea yani zile mechi za mwanaukome fulani na fulani zile ambazo yani majina ambayo unawajua tu, fulani akicheza na fulani. No, sisi tunahitaji mechi kali na tunahitaji kuwapa nafasi watu ambao hawajapewa nafasi, kwa sababu kila siku nikisema tu niweke Mfaume na Pialali gari ya tano sijui na nani, hao wengine wanacheza wapi? Na wale wasingepewa nafasi nadhani tusingewajua. So ninachojaribu kukifanya katika kila mechi zangu, kama unanifuatilia, lazima niwape watu nafasi ya kuonekana, wafikie malengo yao. Ni vijana ambao wanajitafuta, wameamini katika boxing wanaweza wakafanikisha kuwa na maisha mazuri. Kwa sio vizuri kuwavunja moyo, na inasaidia kupunguza hata vijana ambao wanafanya mitikasi ambao sio mtaani. Ndio maana huwa naweka buti ambazo ni kali, lakini mara nyingi siweki sana wenye majina ambao watu wamewazoea.
Sawa. Ungeweza kumention hata main fight na nini?
Main fight ni Majiha na Sabelo. Majiha anatetea ubingwa wake wa WBC. Why Sabelo? Sabelo watu wengi ni wamekuwa wamemzoea, lakini sio bondia kumbeza, ni bondia mzuri. Tuliona hata katika mechi ambazo amepita, hata hii mechi ya mwisho ambayo alicheza ya ubingwa wa Afrika hapa, nadhani matokeo mliyaona yalikuwa draw. Kwa hiyo na akalalamika sana, mimi nikaona nimpe nafasi apigwe kihalali ili atulie, apumzike kulalamikia. Kwa mimi ninaamini malalamiko yataisha, manake naamini hawezi akamaliza kwa Majiha.
Tumeona Pialali anakutana na nani?
Anakutana na Mkongo. Yeah.
Sada, Mwakyembe ni bondia ambaye hatujamuona muda mrefu kwenye ring, lakini wewe umechagua kwenda naye safari hii. Ni kwa sababu nyumbani kwao Mbeya, kwa maana atakusaidia kuvuta watu wa Mbeya, ama ni nini cha special ambacho umekiona kwa Mwakyembe?
Hapana. Sio kwa sababu ya kuvuta, basi ningejeza mabondia wa Mbeya. Ni kwa sababu ya uwezo wake. Yaani kila ambaye amepata nafasi kapata kwa sababu ya uwezo wake. Ana kitu extra, ana kitu ambacho watu bado wanahitaji kukiona. Hajapata nafasi, kwa nimempa nafasi.
Waambie sasa Watanzania, Ngumi Imenyooka ina kitu gani cha tofauti na ngumi nyingine?
Kitu cha tofauti ndo kama buti ambazo nimeziweka. Kuna hiyo ya Bedizugo, ya Mwakyembe, na wote watu wanaocheza nao sio wale watu ambao tumeona wanakuja na kuondoka kila siku Bongo. Kwa hiyo tutarajie kuona vitu vizuri.
Jumla ya international fight itakuwa ngapi?
5.
Fadhili, champion, baada ya PTA 77 kwa kutoa ubingwa, sasa unakwenda kuutetea.
Tuambie maandalizi yako so far mpaka sasa yakoje na ni nini ambacho Watanzania wakitegemea kutoka kwako?
Kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu, mpaka sasa hivi maandalizi yako vizuri, na napenda kuambia Tanzania sio Bongani tu. Yaani sikumpiga Bongani kusema nimebahatisha, mimi nimepiga Wakongo wengi na nimepiga mabondia wakali wengi. Rank ya dunia namba 1, namba 3, namba 4, hao wote nimepita nao. Kwa hiyo nawaahidi wa Tanzania wajitokeze kwa wingi, waje kuangalia mchezo mzuri ambao unavyotaka kumpiga mpinzani ambaye ni Sabelo. Sabelo kaja hapa kacheza na mabondia. Nasema ukweli tu, naamini kabisa Sabelo hapa Tanzania hajawahi kupigwa vizuri, lakini kwa mara ya kwanza safari hii nitaenda kumstopisha ngumi Mbeya.
Sabelo ni bondia ambaye amekuja mara kadhaa nchini hapa, amekuja mara mbili, lakini fight zote zimeonekana kama na sintofahamu. Unaenda kuwahakikishia nini Watanzania kwamba Sabelo anaenda kupigwa na kuondoa zile sintofahamu kwa Watanzania?
Na ndio maana promoter Madam Sada aliamua kumleta Sabelo kwa sababu unajua Watanzania wengi walikuwa wanamgusagusa. Mara nyingi anaonekana sintofahamu kwa sababu anaongoza yeye, afu mwisho wa siku utasikia game zinatoka suluhu, game ukapigwa ni kwa ubabaifu. Lakini kwa mara hii itakuwa ni mara yake ya mwisho kuingia Tanzania kwa sababu naenda kumpiga kipigo ambacho kama alichokutana nacho Bongani hichi kitaendelea zaidi, kwa sababu yani mpaka anahakikisha anashuka ulingoni hawezi kutamani tena mabondia ya Tanzania.
Ilikuwa inasemekana fight inaweza ikawa Dar, hatimaye baadaye imehama imehamia Mbeya. Hii haina athari yoyote kwenye maandalizi yako wewe binafsi?
Kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu HB Sadek kama management yangu, maandalizi yako vizuri, sina wasiwasi. Nahisi nikimaliza mahojiano na waandishi wa habari nitaenda kuweka kambi Malawi kwa sababu ya siku 15 zilizobakia. Kwa hiyo nitaenda kuizoea hali ya hewa Mbeya, kwa sababu Mbeya na Tanzania hapa Dar es Salaam ni vitu viwili tofauti. Hapa kuna joto, Mbeya kuna baridi. Kwa hiyo nimeamua kwenda kuweka kambi Malawi kwa sababu vinashabiana hali ya hewa. Kwa hiyo wasiwe na wasiwasi wa Tanzania. Nafanya hivi, nafanya mazuri kwa sababu ya Tanzania na nafanya vizuri kwa sababu ya nchi yangu Tanzania. Kikubwa ni kwa napenda tu spika bunge na kuja Mbeya, mama unipokee nije kukuonesha kazi ambayo naifanya mwanao.
Asante. Baada ya watu wengi kutokuona kwenye ring kwa muda mrefu, hatimaye unarudi na unarudi kwenye ardhi ya nyumbani kabisa. Waambie Watanzania sasa maandalizi yako na kipi ambacho umewaandalia watu wa nyumbani.
Kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu. Mpaka sasa hivi niko poa. Maandalizi yangu in short yako poa na bado yanaendelea. Ila niseme tu watu wa nyumbani wakae mkao wa kula. Sababu mara nyingi walikuwa wakinipigia simu na akituma ujumbe, Mwakyembe lini utakuja kupigana nyumbani? Lakini trip hii namshukuru Sada amempeleka nyumbani. Kwa hiyo watu wajiandae kula bata. Ya, wajiandae, yani wajiandae kula bata kwa Mwakyembe. Yaani hapo ni shangwe mwanzo mwisho. Unajua hakuna mwaisa mnyonge. Hakuna mwaisa mnyonge.
Bana Mwakyembe, Watanzania wengi sasa wanaamini sasa huu ni wakati wa Mwakyembe, lakini ulikuwa nje. Baada ya Sada kukupigia simu kukuambia kwamba kuna mtu anahitaji kufight na wewe, nini kilikuwepo akilini mwako haraka haraka na ni nini ambacho utakuwa umewaandalia Watanzania?
Kiujumla mimi nakumbuka mara mwisho nimecheza fight tarehe 27 mwezi wa 5 mwaka jana pale Masaki na Allen Kamote. Wengi uwezo wangu waliushangaa, kwa nini Mwakyembe anatembea na nini? Walizoea mimi ni mtu wa kufuata. Kwa hiyo niseme tu kile kitu ambacho mmekiona kwa Kamote, yani kinaenda ku exchange, kinakuwa kingine, kwa sababu mimi namshukuru Mungu na play miguu yote miwili. Sio zipo nakaa au sio tunakaa. Kwa hiyo mpinzani hata akisema angalia mapambano yangu niliyopigana, atakuwa ametoa boko. Yaani cha msingi tu akaangalia timu, akaangalia atakapokuja pale ulingoni na jinsi nitakavyoanza mimi na yeye mwenyewe vivyo atakavyoanza nitakavyompokea.
Mwakyembe bondia mgumu, lakini akipata mabondia wajanja wajanja hawezi kuchomoka. Ukimsikia mtu anazungumza kauli kama hii, unaweza kumwambia nini kwako?
Hizi nakuwa ni bro, ni bla bla tu. Yaani bado usione kima toka mwaka jana mwezi wa 5 bro. Watu wanachanja mbuga, wanajua kazi yangu. Na wengi wakisema bwana Mwakyembe mchawi, Mwakyembe sijui kwenda karudi, Mwakyembe ana nguvu sana, ukipigwa wiki 2 wiki 3 naumwa. Sio kweli. Kwenye upande wa training mimi napiga training ya maana. Yaani ukiziona push up zangu kwa siku nakula push up ngapi utashangaa, utasema huyu jamaa kawaida au vipi na anakula msosi wa aina gani? Kwa hiyo ngumi imenyoka nyumbani hiyo. Kaeni mkao wa kula nakuja.
Tunakwenda sasa kwenye ngumi imenyooka Mbeya. Watu wameshazoea kukuona Dar es Salaam, umeshapigana zikafika nyota 4.
Kuna wakati zikasheki kidogo. Tuambie sasa Watanzania umewaandalia nini kwenye ngumi iliyonyooka Mbeya?
Kwenye ngumi imenyooka, kwanza ni mshukuru Mungu, afu cha pili tumeandaa kurudisha ile position ambayo tuliipoteza. Sasa tuliipoteza sababu hatukupigana muda mrefu, umeona, kutokana na baadhi ya changamoto za kiofisi, lakini tunaenda kurudisha kile tulichokipoteza na huenda tukawa zaidi ya pale. Yeah.
Wanasema Abedi Zugo ni bondia mjanja mjanja, anachagua mabondia, na ndio maana hapa katikati zimekuja fight kadhaa, imeonekana kama amezikwepa hivi.
Kwanza niwaambie tu watu, mimi nimesaini mikataba na Kemon Sports. Kwa hiyo inapokuja fight yoyote sijifanyii maamuzi mimi. Umeona? Na kutokana na link yangu na watu wana mipango na mimi, ndio maana sikurupuki. Kuna kipindi kwa na nyota mbili, nikapewa fight ambayo nikiwa na thamani ya nyota mbili, nikapewa fight ambayo ya milioni 84 za Kitanzania. Timu ikaichomoa ile mechi kwa sababu waliongea na watu kutoka Marekani, wakaambia kama ikiwa mna uwezo kumtengeneza bondia akafika level fulani, basi hiyo ni hela ya soda tu, bora asicheze. Kwa timu ikalipokea lile wazo. Ikaja mechi ya mwisho baina ya mimi na Kona Beni, ilikuwa dola pound 50,000, ambayo kwa dola ni kama dola 70,000, ambayo ni sawa na milioni 162. Bado timu tena ikaikataa. Umeona, na wakanipa sababu, bwana Abedi, Kona Beni kwanza amekuzidi kilo, umeona, wanakupush uende kwenye kilo za juu, umeona mechi kwako ni ngumu hivi na hivi. Kwa kaongea vitu vingi sana, umeona, wakaniambia wewe subiri, sisi tuna invest kwako, kwa kuwa na amani, ikifika muda sahihi utaenda tukupigana. Kwa ni watu ambao sisi tunapigana sio ili kufurahisha watu. Tunapigana kwa ajili ya manufaa na maendeleo ya baadaye, umeona. Na kutolea mfano mdogo, kuna watu kibao wanacheza mechi kibao za dabi hapa, lakini kiasi wako pale pale nyota 1.5, nyota 2, nyota 1.5, nyota 2, hawaendi kokote. Sasa hizi ni ngumi. Kwenye ngumi kuna vitu viwili, ima upande renki uweze kukutana na watu ambao wanajulikana duniani na wenye nguvu na wenye majina, au upate pesa. Sasa ucheze mechi ambayo pesa ndogo na renki upande, hiyo mechi na kokoto haina faida. Kwa sio kama ni wajanja, ila tuna akili ya tunachokifanya.
Mpinzani wako unamfahamu na unamzungumzia?
Mpinzani wangu namfahamu vizuri, umeona, kwa sababu mimi wa South Africa, yani niliishi kule, umeona, pia nilitrain kule, pia nikiwa kule nishapata opportunity ya kufanya mazoezi na The Money Team, wakina Floyd walikuja kuna mabondia yao, nikafanya sparring nao. Kwa hiyo South Africa nawajua vizuri sana, ndio maana ni watu ambao siogopi kwa sababu tekniki zao zote nazijua, umeona. Kwa ni mtu ambaye ni mzuri, ashakuwa bingwa WBC mara mbili, umeona, na akapoteza tu mechi mbili, umeona. Kwa hiyo namjua vizuri, sina wasiwasi naye, na ndio maana kwa kujua mapungufu yangu nimeiomba timu kwamba naomba niondoke nikakae kambi nje ya nchi, na ameridhia. Kwa baada ya media tour wiki hii, then nitaenda Uingereza kwa wiki mbili hizo.
Abedi,
Yeah.
huyu mpinzani wako ulikuwa upigane naye kwenye mtata mtatuzi, lakini na mlikuwa mpigania mkanda, lakini ile mechi ikaota mbawa. Ni kwa nini?
Sijui nisizungumzie mambo yaliyopita, lakini kiufupi ni promotion iliyotaka mimi nipigane na yule bondia na management yangu hawakufikia muafaka mzuri, lakini laiti angefikia muafaka, mimi kama mwanajeshi, timu inaponiambia nenda kapigane, sioji chochote, mimi naenda kupigana. Na timu ikiniambia bwana usipigane, basi na kazi zangu natulia. Kwa hiyo timu iliamua bwana hakuna kupigana kwa sababu ya ABCD. Ni kulikuwa hakuna maelewano baina ya Golden Boy Promotion na Kemon Sports Agency.
Asante.
Ili unakwenda Mbeya, ngumi imenyooka. Kwanza tuambie maandalizi yako, lakini pia unakwenda kupigana na nani na umemwandalia nini?
Napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu, maandalizi yangu yapo vizuri zaidi, na mpinzani wangu nimwandalia ngumi iliyonyooka kama inavyoitwa jina lake, ngumi iliyonyooka, basi na ngumi iliyonyooka hivyo hivyo. Tarehe 20 Mbeya na Tanzania pia. Najua na mashabiki zangu wengi wamenimisi muda mrefu siingia ulingoni zaidi ya mwaka mzima, kwa hiyo nafikiri wamenimisi. Kwa hiyo nachosema Tanzania na washabiki zangu na wadau wangu wote, na kwenda kuwapa burudani ya kutosha sana Mbeya tarehe 20. Nacheza na Mkongo lakini jina lake sijampata, nilisahau kidogo. Kwa hiyo mpaka jioni nafikiri nitalipata jina lake, lakini Mkongo mzuri na Wakongo siku zote ni wazuri na washauricha challenge kwetu hapa, lakini kwa mimi ninavyosema nitaenda kutoa burudani ya kutosha, nitacheza ngumi ya mzuri zaidi kwa Tanzania.
Bendera ya Manzese itaenda kupepea Mbeya.
Hiyo ni kawaida yangu kwa sababu Manzese wamenituma kazi, wanavyonitumaga na sija kuangusha Manzese na kwa Tanzania. Nikienda kwenye fight huwa nafanya napambana mpaka nashinda. Kwa hiyo bendera imekamata Tanzania na bendera imekamata Manzese. Nimeenda kuwafanyia kazi na waletea burudani kwao.
Idi.
Ya. Mfaume bwana, fight za Mfaume naambia mapromota ajitokeze.
Kwa sababu Mfaume, unajua mimi muda mwingi sana Tanzania sijapigana kwa sababu ya kwanza bondia nani wananiogopa, bondia wengi sana wananiogopa kwamba nicheza na Pialali, wanaingilia huko natokea huko. Na Mfaume games ilikuwa tulisha saini tucheze mwezi wa 7, Mfaume akapata ajali anasema, ikapelekwa mbele mwezi wa 9, akaja akasema amepata na ajali nyingine ya mkono, ikapelekwa tena mbele mwezi wa 12. Kwa hiyo Mfaume ana hofu na mimi na ananiogopa. Na hata juzi kutana naye nikamwambia kwa nini uniogope? Tupigane hiyo Tanzania wajue, kwa sababu dabi iliyobakia Tanzania ni moja tu, Pialali na Mfaume. Watu wana kiu, wa mashabiki wana kiu wa Tanzania kujua Pialali na Mfaume inakuwaje, kwa sababu hajapigwa Pialali Tanzania, Mfaume hajapigwa Tanzania. Kwa hiyo wanataka kujua, lakini mpaka juzi tumetaka tupigane, ila isipokuwa wenyewe waandishi wa habari mlikuwepo, tukagombania na watu mashabiki wakaingilia kati. Mfaume amesema yupo tayari. Kwa hiyo mapromota, kazi kwenu. Mimi nipo tayari hata kesho, hata leo hii nipo tayari, na Mfaume kasema yupo tayari. Kwa hiyo tunakuacheni makampuni na mapromota pia, sisi tupo tayari.